Tulijue kwanza tatizo lililosababisha mpaka machafuko yakatokea ni hili hapa, alafu baada hapo ndo tuanze kupanga kwamba sasa tunataka maliziano ambayo sasa kama yatakuwepo 1, 2, 3, kuanzia sasa hakitafanyika, au kuanzia sasa jambo hili halitakuwa linafanyika hivyo. Basi kama ni hivyo tunaliziana, basi baada hapo tunaanza upya. Lakini kama kitendo kitakuwa munaluka kipengele ambacho ndicho kilicholeta machafuko namba moja, ndicho kilicholeta uharibifu wote, amini nawaambieni, hata hicho mnachokita maliziano, mnachotaka si mashehe wachungaji tuhubiri, si tuwafundishe watu, hakuna cha maliziano, ni upumbavu tu.
Na wale waliorundika wengine ni Watanzania. Wametoa wapi hela za kurundika vijana wote hao nchi ya nje huko? Kama hawajanunuliwa, wametoa wapi hela? Watanzania lazima tuamke, hatupendi namna hiyo. Wanajua Tanzania kuna gesi inataka kuanza kutekelezeka. Wanajua Tanzania kuna madini ambayo hayapatikani duniani kote. Wamejua yanataka kuanza kuchimbwa. Ukienda hapa hapa Manyoni tu hapa, nenda huku wapi, kila kona unakutana madini ambayo nchi zingine hazina. Nyinyi kwamba mnaona hawa wanawapenda sana.
Yes, nataka niongee maneno haya. Kiujumla ni kwamba ninaamini sana kama upande wa serikali hamtatambua tatizo lililopelekea mpaka watu waliandamana, na uhakika sana hamtatibu tatizo. Hata hii mnayosema si maliziano. Unajua mimi ninachoweza kuhisi kufanya maliziano na mtu ambaye unakuwa hujui mkosea nini, na hata unapoenda unasema nataka niliziane na wewe, alafu hutaki kukubali ni wapi paliposababisha au chanzo ni nini. Kwa sababu nimesikia maneno ambayo anayazungumza hapa ambaye ni Waziri Mkuu Mwigulu Nchemba anayenena hapa kwamba vijana ambao kama walioweza kuandamana kama wamelipwa, walilipwa pesa. Lakini pia nakuja naona hata pia rais naye pia amekuwa anasema namna hizo. Sasa sijajua wanadai kwamba walitengeneza tume ya uchunguzi ambayo ndio kama iliyochunguza kuhusiana na vijana kwamba waliokutwa na kuuawa na nini na vitu kadha wa kadha. Wao wanadai kwamba vijana hao walilipwa ndo maana wakafanya hivyo. Lakini pia mimi nachotaka niseme ni hiki. Hivi maliziano ambayo wao au nyinyi pia upande wa serikali mnapigia kelele kwamba yawepo maliziano, mnataka watu waliziane na nyinyi. Swali linalokuwepo, mnaliziana nao katika nini? Kwa sababu mimi nisicho, hata kama mtaliziana, kama hamtasovu tatizo, kama mtaliondoa tatizo, manake hayo maliziano yatakuwa hajazaa tija. Mimi pengine niseme hivi, na hakika sana, hebu wakati mwingine, kwa nini viongozi mnaamua kukandamiza au kukanyaga uhalisia? Yaani mnaukanyaga uhalisia kabisa, mkijifanya kama muoni, na huku mkiwa mnabaki mnasema njoni tuliziane, tuna maliziano, jamani wachungaji semeni kuhusiana na maliziano. Lakini kwa nini msikubali tulijue kwanza tatizo lililosababisha mpaka machafuko yakatokea ni hili hapa, alafu baada hapo ndo tuanze kupanga kwamba sasa tunataka maliziano ambayo sasa kama yatakuwepo 1, 2, 3, kuanzia sasa hakitafanyika, au kuanzia sasa jambo hili halitakuwa linafanyika hivyo. Basi kama ni hivyo tunaliziana, basi baada hapo tunaanza upya. Lakini kama kitendo kitakuwa munaluka kipengele ambacho ndicho kilicholeta machafuko namba moja, ndicho kilicholeta uharibifu wote, amini nawaambieni, hata hicho mnachokita maliziano, mnachotaka si mashehe wachungaji tuhubiri, si tuwafundishe watu, hakuna cha maliziano, ni upumbavu tu. Na mwisho wa siku nakuja nasema hivi, mnaojiita viongozi, kwa sababu mimi najiuliza hivi mnasema mmesoma, si nimesoma, si mmesomea nini? Yani hilo ndo swali ambalo waga najiuliza, sababu elewa wa kutambua mambo kwamba tatizo ni hili, likiondolewa tu hili, haya hayataendelea makelele haya. Ene pengine mimi nijaribu kueleza tu kidogo hapa. Mnasema vijana walilipwa, mnasema vijana walilipwa ndio maana wakafanya si aliyoweza kuyafanya. Sasa mnataka maliziano.
Bado mtaendelea kusema vijana walilipwa. Hivi tuashumu aliyowalipa vijana wote wa Tanzania ni nani? Alikuwa na pesa za kiwango gani? Wako wengine wanasema oh, waliohamasisha ni vikundi, wako nje ya nchi. Hivi unaweza ukahamasishwa na mtu ambaye yuko nje ya nchi na ukafanya machafuko na ukaa kabisa tu, yani unaona nitafanya machafuko. Mimi nishatoa clip nikasema kipindi cha JPM, mbona hao watu hao wananchi waliwahi kuhamasishwa lakini hawakuandamana? Tatizo hapa ni kwamba lazima tujue tatizo ni nini. Haya, mimi unaniona ndugu yangu anaitwa Martin James katekwa na watu wasiojulikana tokea Oktoba 21 mpaka leo sijui alipo. Walikuja watu na picha yake wakamchukua na gari aina ya Cruiser. Wale kwa muonekano wao wanaonekana ni watu wa system. Sasa si huyo tu, wako vijana wengi. Yuko yule wa Kagera Injili Sigeuzalo naye alichukuliwa hivyo hivyo. Na wengi tu kwenye nchi ambayo tunapoongea mpaka sasa wako watu ambao wamepotea. Ayo, wanakuja wachungaji wanajaribu kusema masuala ya utekaji, jamani sio mazuri, mnafungia makanisa. Alafu unasema hujui nini kilichosababisha watu waliandamana, wanasema vijana walilipwa. Nawaambia waziri, msijizime data. Msijizime data waziri na rais, msijizime data. Fanyeni hicho mnachokiita maliziano, lakini jueni nchi haitatulia. Bado haya mambo yataendelea siku hata siku, kwa sababu sasa imefika hatua kuna namna ukilalamika kwamba kuna watu ndugu yangu katekwa, nako upo kwenye hatari. Ukilia unalilia nini ndugu yangu katekwa, uko kwenye hatari. Ukiongea uko kwenye hatari, unyamaze uko kwenye hatari. Mfano mzuri ya MC Pilipili. Kwani alikuwa anaongea nini? Alikuwa anafanya nini? Hatujui, ila uje unaona tu kama na hawa ambao wako ndani ya system ya chama cha kijani, lakini bado na wenyewe wakawa wanaokotwa kwa staili hiyo. Je, sisi ambao tunajaribu kuongea na kusema mambo fulani yarekebishwe, si ndo tuko kwenye wakati mgumu zaidi? Sasa kipi bora, tufe tukiwa tu tumenyamaza au tufe tukiwa tunajaribu kupigania uhuru na haki ya watu kuwa salama? Sasa mimi nisemacho niki, shida iliyopelekea mpaka watu waliandamana ni hayo mambo watu kutekwa tekwa na wanaojiita sio wasiojulikana, na wako vijana wanasema hawa tukiwapoteza polisi msiwatafute, ila hawachukuliwi hatua, ila wale tu ambao wanaonekana sio chama cha kijani wakiongea tu lugha fulani fulani ambazo zinakuwa kama zina ukakasi, si tutakinukisha, tuna intelijensia kubwa. Kuna wakati mwingine niwahi kuona walipigwa mahakamani nini, tuna intelijensia kubwa, kuna fujo itaka ifanyike. Hiyo intelijensia ni intelijensia ya kipumbavu sana. Mnajifanya mmesoma upumbavu tu. Anyway, fanyeni mtakachofanya bwana, lakini mimi katika siku ambazo nimesema mimi nitakazoishi, haiwezekani ujinga kama huu ambao tu vinakuwepo vinafanyika fanyika tu vinafanyika fanyika. Mimi nasemaga wengine tuwaisheni tu tuondoke kwenye dunia leo, tuwaachie mkae nyinyi wenyewe wenye akili mbovu za kiwango hicho ambacho hamjui tatizo ni nini, ila tu mnalazimisha maliziano. Msipolitambua tatizo mtaendelea kusababisha tu matatizo, sababu mnavyozidi kusema watu walilipwa, mnachochea nini kwenye mioyo ya watu? Kuna watu ndugu zao wametekwa mpaka leo hawajulikani walipo, afu nasema wamelipwa tena. Yaani tulie tulalamike tena bado tumelipwa. Ngoja nisome hapa maandiko katika kitabu cha Ufunuo hii sura ya 2 mstari wa 5 anasema, basi kumbuka ni wapi ulikoanguka, ukatubu, ukafanye matendo ya kwanza, lakini usipofanya hivyo naja kwako nami nitakiondoa kinara chako katika mahali pako usipotubu. Kumbuka ni tatizo ni nini, kumbuka chanzo kilichopelekea matatizo, kilichopelekea tatizo hili. Mimi nasema kwani msichukulie na ufahamu wetu udhaifu? Ni kweli hatujasoma, ni kweli ni dhaifu, ni kweli makanisa yetu sisi ni ya udongo, hatuna washirika wengi, hatuna waumini wengi, ni kweli, lakini mbona tuna ufahamu wa kujua tatizo, kiini cha tatizo ni hiki. Sasa wako mashehe wanatokea anza kusema oh, amani kwanza, hafu haki baadaye, au si ndo lugha zao zinasema hivyo. Hubirini haki, amani nani, amani kwanza, haki ndo itakayofuata baadaye. We sikiliza speech za Mwalimu Nyerere, anasema nchi isipokuwa na haki lazima machafuko yatatokea. Mpaka unajiuliza hivi hawa mashehe hawa ni kabisa wanalopoka, yani tutakatana vichwa watakaotoka siku andamana hiyo siku. Nasema nyi hivi ni kabisa ziko timamu au wamefyatuka vichwa?
Yaani kuna watu ndugu zao wanatekwa, kuna watu ndugu zao mpaka leo wako wameitwa wahaini, walikuwa wanachukuliwa nyumba kwenye nyumba, wanafuatwa nyumbani, watoto wao, ndugu zao. Hiyo ni haki? Afu unakuja unasema hubirini amani, amani kwanza, haki baadaye. Hizi zimo hizi. Nasema viongozi, afu kwanza katika jambo ambalo mi waga nasema. Sasa mi waga nasema muniwe razi, pengine mimi sina busara. Mimi nijuacho hii dunia sio mali yenu nyinyi. Kabisa nawaambieni sio mali yenu nyinyi, sio mali yako wewe Mwigulu Nchemba, sio mali yako nani Samia, sio mali yenu. Sio mali yenu hii Tanzania, sio mali yenu hii nchi, lakini pia na dunia hii sio mali yenu. Wedha mmezoea kuchukua yoyote, mtakachofanya mnafanya chochote mtakachokisikia kwa mtu yoyote, na wanaosema tukiwapoteza wanaombeza rais polisi msiwatafuta. Wedha nyinyi kwenu nyinyi ndo mnajiishi kwamba nyinyi ndo mna uhuru na mna uhalali wa kufanya chochote. Lakini nawaambia hii ni mali ya Mungu, tumejikutamo sote kwenye dunia, lazima tupangane, tuonyane, tuelekezane, tuende kwa uelekeo gani. Vinginevyo hufai kuwa kiongozi. Maandiko yanasema mwenye haki ni kiongozi cha mwenzake. Uongozi kabisa kabisa ambao Nyerere alikuwa na uasisi ni ule ambao wewe watu watakuwa wanataka wewe ndio kiongozi, lakini sio ule wa kupiganiwa na michawa na kuwekewa mipambe fulani na kuwepo yenyewe iko kwa ajili ya kukupigia debe tu, afu yenyewe ipo kwa ajili ya wakikubeza tutawapata. Pumbavu kabisa. Uongozi ndio uongozi, unajiita kiongozi, kiongozi unafanya upumbavu kama afu hata ukemee ufanye chochote. Mmekaa tu, walipewa pesa ndio mali yaandamana. Sasa twendeni, endesheni kwa design hiyo, muone kama mambo yataenda kutulia. Ndio mtazidi kuwacharua tu watu. Mungejua kusikiliza maonyo yenye busara na hekima ya Mungu ndani yake, nchi isingefika hapa. Mungemsikiliza mzee Mbarikiwa Mwakipesile miaka ile 2021 alipoanza kusema naona tunaingia kwenye giza totoro, tusingefika huko tulipofikia. Mkaishi labda mkiondoa mtoto wake ndo tutamtisha hataongea, ndo wengine watanyamaza, ndo wengine wataogopa. Unadhani kuua watu ndo unatengeneza? Yani kwanza watu wanapokuwa nasikia taarifa amekufa amekufa, unawafanya watu mioyo yao inakufa ganzi. Inafika hatua na kuwa wamejikatia tamaa, unajua hata nikisipoongea chochote bado mimi nitaondoka au bado nitaokoa. Naona ni afadhali nife tu, lakini kuliko nikaa naangalia ubadhirifu. Hangaikeni mtakavyohangaika, hamtibu tatizo bali munalitibua tatizo. Namaliza kwa kusema ni sauti ya mtoto wa mtu aliye kutoka mafichoni, naye anasema tengenezeni njia ya Bwana, nyosheni mapito yake. Heri mtu yule afai katika Bwana tangu sasa, ili atimize wajibu wake angali bado akiwa yuko duniani. Tazama, Mungu muhukumu wa haki wa kila mtu anakuja na malipo. Na hii ndiyo maana neno Maranatha. Amen.